Najua mambo kama haya huwa hayakosi changamoto, na miongoni mwa changamoto ni ufadhili.
Liman hadha alhub, liman aya maneno ni ya nani?
Maanake si mambo madogo haya, ni mambo kwamba yahitaji ufadhili mkubwa.
Ala murid al-afwi min ahli al-jannah.
Labda utawaambia nini wahisani umuhimu wa kushiriki jambo kama hili?
Dhamira ni ya Aisha.
Maanake mimi kabla hata hujasema ni kuwa kama vile tunavyoona umuhimu wa watoto wetu kuhifadhi kitabu cha Mungu na hata hadithi za Bwana Mtume Muhammad ni muhimu wazihifadhi, kwa sababu hadithi ndio zimekuja kufafanua maneno ya Mwenyezi Mungu au kuifafanua Qur'an.
Kiuhakika ndugu yangu alivyosema Sheikh Abu Shuraim ni kweli, pasina hadithi huwezi kuifahamu Qur'ani. Na kando na hapo, sisi leo kuwashindanisha watoto hawa si kwa lengo la kutaka kuwapa zawadi au kutaka kujua mshindi ni nani, ingawa zawadi zipo na washindi watajulikana ili waweze kupata zawadi kama hizo, lakini kiuhakika ni kuzidi kuwashajiisha watoto wetu kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake.
Twende pale maana 20. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum
Na hususan hali ya watoto wetu leo imekuwa ni hali ya kusikitisha na hali nzito. Ndo kaona hata mchujo tumeupanga katika mwezi wa Disemba, kwa sababu Disemba ndo mwezi watoto wengi wako majumbani, lakini tuwashughulisha kwa mambo yao ya kidini ili wasitoke kwenye barabara ya sawa.
Sualu alawwal min hadha alhadith, man rawahu mustafa?
Lakini kuhusu swala la gharama, mimi nimegharamika kwa kupitia chama chetu cha Al Yatim Project kwa gharama yote kwa pwani, mimi imenigharimu 600,000 mpaka 700,000 kufanya mchujo kama huu, kando na gharama ambayo kwamba itatumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ni kule tu kuambia watu kwa mambo ya kheri watu wasimame.